Gavana wetu Bwana Barchok atusalimie.
Aya, Rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, our Deputy President na waheshimiwa members of parliament na watu wa Kapkesosio, tusalimiane. Bwana asifiwe. Leo Rais, sio siku yangu tu. Yes.
Ogaso, mimi nataka niwaambie hivi, mambo hii kulete mambo hii kwa mkutano mimi sitaki. Ogose bichu? Ogaso. Okwek biik chokwe viongozi ichu. Nyinyi ndio mnapanga MCA, ni kweli ama si kweli? Nyinyi ndio mnapanga mjumbe, ni kweli ama si kweli? Nyinyi ndio mnapanga senator, ni kweli ama si kweli? Hata huyu governor si mnapanga? Nyinyi, mimi nataka niwaambie, nyinyi mtulize maneno. Mkuwe ni watu wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Kama kuna mtu hajafanya kazi, mngojee siku ya uchaguzi, mtamalizana na yeye. Lakini kwa sasa tuko na mkutano, gavana ongea.
Amoche aib nafasi ni Rais atachin en gaa. Ako ireyu komesome rusa sinyon. Na tuko na shukrani mingi kwa sababu umetupatia heshima, umetutembelea. Ako leo ni kuongea mambo ya maendeleo. Abaibai en barabara nikaikonech. Na pia ya pili, Your Excellency, PS alikuwa hapa jana wa agriculture. Na tukatembea depot yetu ya Bomet, kuna mbolea na tuko na mbegu. Na tunakushukuru Rais. Na ile mbegu tuko nayo, kuna ya Lower Zone na ya Upper Zone. Tunakushukuru. Bomet is ni basket ya chakula ya Kenya. Na nataka kukuhakikishia Rais, tutafanya kazi na wewe na serikali yako na tutafanyia kazi watu wa Bomet. Biikab Kapkesosio, obakach inye chu tutikin chu. Kale biikab Kapkesosio omi? Omiten? Omi? Oborwon eut o. Oborwon eut o. Kongoi. Kimi ako matisyonechi. Kokas kounon? Kokitonon komie, oshautenchi rais o. Inakere eut o. Omi olon? Omi olon? Rais, except for some few chekokiolchi maiywek, tuko sawa Bomet hii. Na karibu tena na tena. Asante biikab Bomet, kongoi, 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 kongoi.
Niko hapa na viongozi wengine wengi. Niko na Mheshimiwa Sonko, mbunge wetu wa kutoka kule Belgut, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Cherorot kutoka mbunge wetu wa kutoka Kipkelion East. Niko na mama wetu seneta maalum anaitwa Chelalene, anaitwa Mrs. Korir, Joyce Korir, mpigeni makofi.